Mkae.
Mama Jafe, kaa hapa, nataka ukae chini. Haujachoka na uchovu wa shamba.
Yaani pa chini hapa ndo pazuri kwa sababu si nimechoka sana.
Kaa kwenye kiti. Haya, Jafe. Kaa pale Jafe. Kaa pale mwanangu.
Kaa sasa tusichelewe kusomea. Yaani aka kamstari ni kazuri.
Eh. Eh.
Umechoka eh?
Ah, kazi ya kwa ngumu.
Ah, pole. Wanangu poleni. Kuna kamstari kazuri nimekaona humu kwenye Biblia nimekumbuka.
Eh.
Kanaweza katusogeze mbele katika 9 mstari wa 31. Kanasema hivi, twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye nini? Wenye dhambi, bali akiwa mcha Mungu anayetenda mapenzi yake ndio anayemsikia.
Wenye dhambi.
Kumbe Mungu haangalii hata kama tuko kijijini huku, haangalii kusema eti sisi ni wa aina gani. Hata ukiwa mjini bado ukitenda mabaya, kumbe hiki kinatuhusu wote.
Ina maana mstari unamaanisha kwamba yeye ni Mungu wote wenye mwili.
Ah, kumbe bado mnaendelea. Nyie si nimewakataza nyie kule mtoni.
Ametukataza kwa nini?
Nimekataza kujadili kuhusu Biblia.
Sisi tulikuwa tunasoma hii. Uwe
Mnasoma hii ni nini? Hii ni nini? Lete. Hii ni nini? Hii si Biblia?
hiyo ni ndio.
Si nimekataza?
Tumesoma Yohana 9:31.
Si nimekataza?
Sasa sikiliza mtu wa Mungu kwamba sisi maisha yetu,
Maisha yamefanyeje?
maisha yetu kuishi kwetu.
Nimekataza kuhusu Biblia. Kujadili Biblia nimekataza. Kule mtoni nimefanya nini?
Ina maana
Wenzenu kule mtoni nimewapa adhabu. Nyie bado mnaendelea.
unapozungumza tusijadili hayo, ina maana unatakia tufe.
Bora mfe.
Kwa sababu sisi neno la Mungu kwetu ndio uhai.
Uhai, wakati hata kula ndo uhai, maji ndo uhai.
Hapana, hapana, hapana.
Maji ndo uhai.
Neno la Mungu sisi kwetu ndio uhai.
Sio neno la Mungu ndo uhai, wewe husikii. Hakimya. Sitaki mjadili.
Hapana, mtu wa Mungu.
Sitaki mjadili.
Hauwezi ukatunyamazisha kwa hayo, kwa sababu sisi tunaishi kwa neno, tunaishi kwa neno, tunaishi kwa ibada.
Nimesema sitaki mjadili. Yaani hii sikiliza.
Maisha yetu yanategemea ibada.
Sikiliza. Sikiliza, mimi ndo mwana wa mfalme.
Bila ibada hatuna maisha.
Sikiliza, mimi ndo mwana wa mfalme katika nchi hii.
Basi ni heri utuue, ni heri tufe, lakini sisi tunaishi kwa ibada, tunaishi kwa ibada, tunaishi kwa neno la Mungu.
Nimesema hakuna kuabudu.
Bila ibada hatuwezi kuishi.
Mimi mwenyewe naabudu. Mimi mwenyewe naabudu kwenye mti wangu kule.
Hapana,
Sawa? Mimi nikiabudu kule, nyie ndo mnaharibu
Na sisi tuna Mungu wetu.
tunaishi kwa
Na
kwenye falme
ibada,
sisi tuna Mungu wetu.
yetu. Mnaharibu kwenye falme yetu.
Na sisi tuna Mungu wetu, ndio maana
Sikiliza, hiki kitabu hiki ndo sikitaki.
tunaishi kwa ibada, tunaishi kwa ibada.
Tena muabudu vingine kabisa.
Hatuwezi kuacha ibada, hatuwezi kuacha ibada, hatuwezi kuacha ibada, hatuwezi kuacha ibada, hatuwezi kuacha ibada,
Sikiliza, acha. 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 Nimesema acha.
hatuwezi.
Acha.
Hatuwezi.
hatuwezi kuacha ibada.
Bado mnaendelea, bado mnaendelea.
Tunaishi kwa ibada, hatuwezi.
Odi.
Karibu.
Kuna nini? Tunasikia kelele. Na tumekuja kwenye maombi leo yale ya nyumba kwa nyumba.
Yani
Ndo wale wale. Ndo wale wale. Ndo wale wale mmeshika mavitabu inaonekana.
Kuna nini kwani?
Sikiliza, ngoja. Leta Biblia hizo. Leta ambazo mnaita si Biblia si nini. Hebu tupia kule.
Kwani kuna nini?
Kwa sababu sioni maana ya kuabudu nyinyi. Kwanza moja, mnaharibu familia zetu.
Sasa mzee, si usikilize.
Sikiliza kwanza. Kwanza mnavaa hovyo.
Tusikilize.
Cha kwanza.
Kwa hiyo ulikuwa unaona maana ya sisi kuwa malaya sisi?
Cha pili, sikiliza. Mwanangu tu mwenyewe namkataza kuabudu kwa sababu moja tu. Mimi nikiokoka na mwanangu akiokoka, mi najua tu kabisa tutafilisika. Tutakula nini?
Mbona sisi tumeokoka na tunakula?
Mnakula nyie. Wewe unajua kutafuta? Si anatafuta mume wako?
Na mimi natafuta. Nafanya kazi.
Unatafuta wapi?
Samahani mzee.
Nafanya kazi, nafanya.
Sema.
Samahani, tusikilize. Tunaona kule mtoni umetuvizia alafu umekuja na huku tena.
Mtoni napiga, yani nimekwambia mimi katika ufalme wangu, nchi yangu.
Sasa kwa mfano sisi ni maskini hivi. Kwani tunakutesa kwa lipi mzee? Mbona ni maskini tu hivi?
Sitaki kuabudu, sikiliza.
Si ungekula wafukuza hata wale matajiri.
Kuabudu, abudu kwa faida yako, ndani kwako kwa siri.
Sasa.
Sio kila sehemu ni kwenda tu.
Biblia imesema hivi.
Mungu anasaidia, Yesu anasaidia, sio amenisaidia nini? Ya nini?
Biblia inasema hivi, nendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili. Kwa hiyo ndio maana tumekuja hata kwa watumishi wenzetu hawa walikuja walitufuata nyumbani na sisi tumekuja zamani.
Imesema ulimwenguni.
Tena mzee yule alikuwa anaumwa.
Hapo ni ulimwenguni?
Ndio, amesema nendeni ulimwenguni kote.
Hapa ni ulimwenguni.
Tena afadhali mjukuu wangu umenikumbusha. Mimi miguu imenitesa miaka mingi.
Kweli tulikuona, si ndio maana
Imekutesa.
Nilikuwa siwezi kutembea.
Imekutesa.
Muulize Mama Jafet.
Alikuwa anavuta na ugoro.
Nilikuwa nashinda ndani.
Wewe
Nilikuwa nashinda ndani.
ulikuwa unashinda ndani
Lakini kwa neno nimepona miguu na hata nguvu
Kuanzia leo mjage kwenye mti wangu kuabudu.
Hata nguvu za kulima nilikuwa nazo.
Wewe kimya. Wewe unasemaje? Na wewe ambao kabisa nywele zimenyonyoka. Ehe.
Mimi nilikuwa malaya sana.
Eh, nyie ndo waongo nyie.
Lakini Yesu huyu na huyu
Naomba nisikilize tu waongo, naomba nisikilize tu. Mimi naona yule mzee amesumbuka sana miguu. Unaona makovu yale? Unaona makovu hayo kwenye miguu? Unaona hii miguu?
Hata mimi nilikuwa nayo nimeponea kwenye mti wangu.
Sasa sisi
Wazee wangu waliabudu kwenye mti, tunaabudu hapo hapo. Yaani nimesema hivi, katika ufalme wangu, kijiji changu tutaabudu wapi?
Basi basi si
Kwenye mti. Ole wenu kwenye kijiji changu, mmoja wenu abudu si Mungu si Yesu sijui.
Tunaomba Biblia Si twende, lakini tutakuja tena baadaye.
Na mchinja. Mje kufanya nini?
Hatuwezi kuacha
Labda mje tu kunywa maji. Hamna kingine.
Hatuwezi kuacha kuabudu. Wewe chukua Biblia zetu hizo, lakini unajua tu Mungu kuna siku atakupiga. Atakupiga, atakuonyesha.
Hawezi kushindana na Mungu wangu mimi.
Wapo kina Farao.
Mimi miungu yangu mikali wewe.
Naomba tumshukuru Mungu, tumshukuru.
Mshukuru Mungu. Kimya.
Alikuwa anavuta na ugoro huyu.
We, Nimesema kimya.
Alikuwa anavuta na ugoro. Kweli kabisa. Kweli.
Basi tutaonana baadaye ibadani.
Nimesema
Tutaonana.
Eh. Kule.
Ah, Baba Jafeti, baadaye.
Haya, mjukuu wangu.
Ngoja niende kwangu. Ngoja niende kwangu.
Msiache kuja.
Mwanangu mwenyewe nasikiaga tu mnamsonga songa.
Msiache kuja.
We,
Hatutaacha kukusanyika sawa na Biblia ilivyosema. Msiache
mwanangu naye.
Nyembamba iendayo.
We nyie. We, imbeni ndombolo ndombolo sijui. Ndo muimbage hizo. Hii nyie njia nyembamba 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 ya kwenda. We. We,
Mjukuu wangu, mimi nimeteseka
mjukuu mimi mjukuu wako. Mimi na watoto na watoto. Mimi na watoto.
Nimeteseka sana.